Maana nakumbuka ninyi ndio mliotukaribisha. Kwa hiyo tunashukuru sana hata kwa misaada mbalimbali ambayo mmeweza kutoa kwa ajili ya wamama hawa kuja kukaa hapa katika siku hizi chache na kuweza kutathmini kazi yao na kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana Baba Askofu pamoja na mama na watumishi wote katika dayosisi hii ya Mount Kilimanjaro. Naomba pia nilete salamu kutoka kwa Baba Askofu Mkuu Dr. Maimbo ambaye hakuweza kuja kwa sababu ambayo inajulikana kwamba vikao hivi viwili vimegongana. Ninyi mkiwa hapa, vijana wako Tabora. Kwa hiyo asingeweza kujigawa na kuja hapa alafu akaacha kule. Kwa hiyo ilibidi mimi anitume huku na yeye akaenda kule, lakini yuko pamoja nanyi kiroho. Naamini mnapokea salamu zake. Nitoe rai tu kwamba huko mbele ikiwezekana, ninyi viongozi wetu wa jimbo, basi mjaribu kutenganisha hivi vikao, tarehe zitofautiane, ili vijana na wamama wakifanya tofauti, basi hiyo inampa askofu mkuu nafasi ya kuhudhuria vikao vyote viwili, kwa sababu kwa kweli hivi ni vikao vyake yeye. Kwa hiyo niombe kama inawezekana huko mbele, basi hilo mlifanyie kazi. Asubuhi ya leo sitahubiri kutoka katika neno ambalo mmelichagua, kwa sababu najua Baba Askofu wote atakuwa anasema katika hilo neno. Sasa sikutaka nimfilisi. Bwana asifiwe. Yeye ameshajiandaa na ameshaomba na amesha nani. Sasa nikigusa hilo naweza nikagusa maeneo mengine ambayo tayari yeye alishagusa na anapanga kuyagusa. Kwa hiyo nikaona tuje katika masomo tuliyoyasoma, na hasa lile somo la Mithali. Mithali sura 29, nitanyofoa hata kama kwa theolojia sio vizuri, lakini nitanyofoa mstari mmoja tu, ule wa 18. Mstari huu unasema, tena pasipo maono watu huacha kujizuia. Tena pasipo maono watu huacha kujizuia. Sasa maneno haya ukiyasoma jinsi yalivyo ni vigumu kuyaelewa kwa vile tafsiri yake haipo wazi. Unaposema ni vigumu kujizuia, maana yake ni nini? Kwa hiyo ukitaka kuyaelewa vizuri, soma au ukienda nyumbani soma Biblia ya Kiingereza iitwayo King James Version. King James Version. Hiyo Biblia hiyo ukisoma inasomeka hivi: where there is no vision, the people perish. Where there is no vision, the people perish. Kwa hiyo tafsiri yake sahihi ni kwamba tena pasipo maono watu huangamia. Tena pasipo maono watu huangamia. Ndiyo tafsiri yake. Maono ni kitu muhimu sana katika jamii yoyote ile, iwe ya Kiafrika au hata huko kwa wazungu. Na hata katika dini zetu za jadi zilipoanza, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanabeba maono, na sisi tulikuwa tunawaita kama ni wapiga ramli. Kulikuwa na wapiga ramli mashuhuri, mtu akienda na shida wanapiga ramli, wanatafuta maono, sijui walikuwa wanatoa wapi, labda kwa mababu, halafu wanakuambia shida yako, na baadaye wanasema sasa tiba ya shida yako ni hii. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilikuwa nasoma huko nje, sasa nikarudi ili nije nifanye utafiti, na utafiti niliokuja kuona ni huu wa waganga hawa wa kienyeji, na hasa wapiga ramli. Nilitaka kuona hawa wapiga ramli hivi wanapata kweli maono halisi na wanayapata kutoka wapi, ili nijifunze tu kwamba je, ni watu ambao kweli wanapewa maono au wanatudanganya. Pale ukienda Dodoma kuelekea upande wa Manyoni kuna kijiji kinaitwa Chimendeli. Chimendeli. Ukienda hapo Chimendeli, ukienda hapo Chimendeli, wakati huo kulikuwa na mganga wa kienyeji alikuwa anaitwa Tungula. Bwana asifiwe. Alikuwa anaitwa Tungula. Huyo alikuwa ni maarufu sana pale kijijini, na watu wengi walikuwa wanaamini kwamba kama una shida yoyote ukienda kwa Tungula Hiyo shida yako itaisha. Kwa hiyo alivuta watu wengi, hata Wakristo walikuwa wanamwendea, wanaenda, wanawasikiliza na wanalipa hela nyingi sana ili kuweza kupata tiba. Sasa siku moja mimi nikaenda na rafiki yangu, nilikuwa siumwi, ila ninaenda tu nione hivi kweli Tungula anasema mambo ya kweli au anawadanganya tu watu wetu. Tulipoenda, alipotuona kwenye nyumba, sasa akatoka kuja kutulaki, na alipotukaribia akasema kwa lugha ya Kiingereza, akasema mlechelonga chono chowaletenyi nene walonjeleni. Bwana asifiwe. Yaani manake msiniambie kilichowaleta hapa, mimi nitawaambia, manake nimeshakijua. Kwa hiyo akawa na viatu vyake viwili akarusha, alafu akawa kama anasoma anasoma anasoma, akarusha tena mara ya pili tena akawa kama anasoma anasoma. Baadaye akaniambia tena kwa Kiingereza, naanza longa. Maana yake sasa naanza kusema, na sisi tukasema sema. Mimi siumwi, ila nataka nijue, je, ananiambia ukweli au ananidanganya? Akarudia tena naanza longa, nikasema sema. Sasa akaanza kusema, akasema kwa lugha ya Chigogo tena kwamba wina linji likumang'a likula kuchigosi likubita kuchiwino. Bwana asifiwe. Yaani maana yake wewe kinachokusumbua una lidudu fulani linatembea linatoka kwenye kisogo linaenda kiunoni. Ndio tatizo lililonipeleka pale. Sasa mimi nilikuwa siumwi, kwa hiyo nikagundua tu kwamba huyu anawatapeli watu. Huyu Tungula huyo amefariki juzi juzi tu hapa, lakini alikuwa ndio mbeba maono wa kijiji kile cha Chemendeli. Bwana asifiwe. Hiyo ni katika jamii ya jadi, lakini hata katika Agano la Kale, maono yalikuwa na sehemu muhimu sana katika jamii ya Waisraeli. Katika Agano la Kale manabii wengi walitegemea ndoto. Wakati wa usiku waliona, na hata wakati wa mchana walionyeshwa pia maono. Ndiyo maana katika Agano la Kale manabii waliitwa waonaji. Jina lingine la manabii ilikuwa ni waonaji, yaani Kiingereza seers, manake ni waonaji. Ukisoma katika Samueli ya kwanza sura ya 9 mstari wa 9, Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 9, tunasoma hivi: hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa muonaji. Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa muonaji. Kwa hiyo kulikuwa na manabii ambao walikuwa ni watu muhimu, ni lazima wapokee maono kutoka kwa Mungu na hayo maono yaisaidie jamii. Kwa hiyo manabii walipewa jina la waonaji, seers. Bwana asifiwe. Na pia ukisoma katika Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 11 tunasoma hivi: hata walipokwea kwenda mjini, wakakutana na wasichana wanatoka kwenda kuteka maji, wakawauliza, je, muonaji yupo? Manake ni je, nabii yupo? Kwa hiyo maono yalikuwa na sehemu muhimu sana katika utamaduni wa Israeli. Bila maono hakukuwa na unabii, na kama hakuna unabii, sasa jamii haina uhai, jamii nzima itaangamia. Na ukitaka kuona umuhimu wa maono, na hasa katika jamii ya Israeli, naomba ninukuu vifungu vitatu kutoka katika kitabu cha nabii Isaya. Ukitaka kuona maono au unabii ulivyokuwa na muhimu katika Agano la Kale, naomba ninukuu vifungu vichache au sehemu tatu katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Amos. Ukisoma katika kitabu cha Amos sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3, hapa utaona kwamba Mungu anaumba nzige.
Mwanzoni mwa mazao, yani mazao yanapochipua, Mungu anaumba nzige, na nzige wapo tayari kushambulia mazao na kuyaangamiza yote, kwa sababu wana wa Israeli wamemtendea Mungu dhambi. Lakini kabla nzige hawa hawajaangamizwa, Amosi anamlilia Mungu, anatubu dhambi kwa niaba ya taifa la Israeli, na hatimaye Mungu anagairi, haruhusu zile nzige kuangamiza mazao. Kwa hiyo kwa maono ya Amos, yale maono ya nzige yanaangamiza mazao, na kwa kumlilia Mungu taifa la Israeli linaponywa. Manake Mungu analinusuru na nzige. Kwa hiyo utaona kwamba pasipo maono ya Amos taifa lote la Israeli lingeangamia. Katika Amos sura 7 mstari wa 4 mpaka wa 6, Amos anaona maono ya moto. Moto wa Mungu unatokea, upo tayari kulamba vilindi vya maji na nchi kavu. Moto unatoka, uko tayari kuangamiza maziwa, mito, bahari na vitu vingine. Kwa nini? Kwa sababu wana wa Israeli wametenda dhambi. Lakini Amos tena anamlilia Mungu na Mungu anamsikia Amos, anagairi. Kwa hiyo kwa maono ya Amos taifa la Israeli linaponywa. Pasipo maono taifa lote la Israeli lingeangamia. Kifungu cha mwisho ni Amos sura 7 mstari wa 7 mpaka wa 9. Amos anaona kitu kinachoitwa timazi. Timazi ni kifaa sasa tunaita pima maji, ambacho hutumika kupima jengo kama limenyooka, yani kama ukuta umenyooka unatumia timazi au pima maji kupima. Kwa hiyo Mungu anamuonyesha Amos timazi, kumaanisha kwamba amewapima wana wa Israeli na ameona kwamba wamepunguka, wamepungua, hawakunyooka, maisha yao hayakunyooka. Kwa hiyo na anasema siwezi tena kuwavumilia, yuko tayari kuwaadhibu watu wake. Lakini Amos tena na anamtayarisha, Mungu anamtahadharisha Amos kwamba nimewapima, nimeona maisha yao hayakunyooka na sasa niko tayari kuwaangamiza. Lakini zaidi ya hayo, Mungu anamwonyesha Amos kwamba baada ya kuwa amewaangamiza Waisraeli atayainua tena maskani ya Daudi yaliyoanguka. Maana yake ni kwamba Mungu atawaadhibu Waisraeli baada ya kuwapima kwa timazi, lakini hataangamiza taifa lote la Israeli. Kutakuwa na masalia ya waaminifu watakaookolewa kwa sababu ya maono ya unabii wa Amos. Kwa hiyo unaona, palipo na maono pana unabii, na palipo na unabii watu hawaangamii. Bwana asifiwe. Palipo na maono, Amos baada ya kuona anatoa unabii, anawatahadharisha watu wa Mungu wanatubu, kwa hiyo watu hawaangamii. Lakini pasipo maono hakuna unabii. Kama Amos asingeonyeshwa na Mungu, kama Amos asingeona maono ya nzige, maono ya moto, maono ya timazi, taifa la Israeli lote lingeangamizwa. Lakini kwa kuonyeshwa yale maono, maono yale ya nzige, maono yale ya moto, maono ya timazi, Amosi alipata unabii wa kuwatahadharisha watu wa Mungu watubu, na akaliponya taifa zima la Israeli. Tena pasipo maono watu wangu huangamia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pasipo na maono hakuna unabii, na unabii usipokuwepo watu huangamia. Lakini swali kubwa ambalo mimi ningetaka leo tutafakari kwa pamoja ni swali lile ambalo Mungu anamuuliza nabii Amos kila wakati anapomuonyesha maono, anamuuliza swali. Katika sura ya 7 mstari wa 8 anamuuliza, na anarudia tena katika sura ya 8 mstari wa 2 anapomuonyesha yale maono, Mungu anamuuliza Amos, tena anamuita kwa jina lake Amos, Unaona nini? Amos anaona, anasema ninaona nzige wako tayari kuteketeza mazao. Alafu Mungu anasema nitaadhibu. Alafu Amos anamlilia Mungu, Mungu anagairi. Anapoona moto, Mungu anamuuliza tena Amos, Amos unaona nini? Amos anasema ninaona moto uko tayari kuangamiza. Alafu Mungu anasema sasa sitaangamiza kwa sababu umelilia. Anapoonyeshwa timazi, Mungu tena anamuonyesha Amos, Amos unaona nini? Bwana asifiwe. Mungu anataka ajue Amos anaona nini. Je, kweli anaona yale maono anayomuonyesha au anaona mambo yake mwenyewe? Lakini Amos anapoona yale mambo ambayo Mungu anamuonyesha na anapomlilia Mungu, Mungu anagairi na analeta uponyaji, na hata baadaye analeta ahadi ya kuliponya taifa la Israeli lote huko mbeleni huko. Kwa hiyo Amos anaona nzige, Amos anaona moto wa Mungu, Amos anaona timazi. Sasa na mimi naomba niwaulize, je, ninyi wana UMAKI mliokusanyika hapa, katibu wa UMAKI, viongozi, kamati tendaji, wana UMAKI wote, je, ninyi wenzangu katika kikao hiki hapa mlipo, mnaona nini? Mnaona nini kuhusu kazi ya Mungu ndani ya kanisa Anglikana? Mungu angeweza kuwauliza leo, je, mmekusanyika hapa, maono yenu ni nini? Ni nini mnachokiona mbele miaka 5 ijayo kuhusu UMAKI? Mnaona nini miaka 10 ijayo kuhusu UMAKI? Mnaona nini hata miaka 50 ijayo ili kanisa UMAKI utakuwaje? Je, mnaona nini? Bwana asifiwe. Kwa nawaambia wengine, zamani sisi tulikuwa tunaona, ukiangalia unaona hela za wazungu zinakuja. Sasa hivi hela za wazungu haziji. Sasa tunaona nini? Ukiangalia huko Ulaya kanisa linakufa. Mimi nilienda Marekani nikaambiwa nikawekee kipaimara. Nimezoea DCT naweka kipaimara watu 300, 600. Siku hiyo mikono ililala inawasha. Naenda wekea mzungu kipaimara. Nikajua wazungu wengi. Kweli kabisa naingia kanisani vizungu hivi viwili tu. Tena vizee. Yaani mpaka nikakata tamaa basi tu, maadamu Biblia inasema wawili au watatu, ana vizungu viwili tena vizee. Sisi hapa bado tuna utajiri, lakini miaka 50 ijayo, je, kanisa hapa litakuwa jinsi lilivyo au litakuwa kama la Ulaya? Na tumejiandaaje kama UMAKI? Tunaona nini? Mungu anamuuliza Amos, unaona nini? Na ninyi wana UMAKI mnakusanyika hapa, mna maono gani? Mnaona nini kuhusu kazi ya Mungu katika kanisa? Mnaona nini? Mnaona nini kuhusu UMAKI? Mnaona nini kuhusu mabinti zetu? Kama mimi ningeulizwa leo ninaona nini ndani ya kanisa, mimi ningesema naona mambo matatu ya haraka haraka ambayo naweza nikawashirikisha. Ningesema naona mambo matatu. La kwanza ni Yesu kuwa katikati ya shughuli zetu. Yesu kuwa katikati ya shughuli zetu. Katika Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza tumesoma Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu kwa manabii na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi anasema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Mungu alisema kwa njia mbalimbali, labda hata kwa ramli za kina Tungula. Hata katika Israeli kulikuwa na Urimu na Thumimu, walikuwa na ramli, walisema kwa manabii, lakini sasa hivi ni Yesu peke yake. Hakuna maono, hakuna sijui unabii, hakuna sijui ramli, ni Yesu peke. Mafuta wanakimbilia keki kuliko kumkimbilia Yesu. Bwana asifiwe. Wanakimbilia mambo yanayoonekana au wanakimbilia mtu kuliko hata wanamuona mtu zaidi kuliko kumuona Yesu. Wanategemea sana ndoto kuliko neno la Mungu. Tukitaka tufanikiwe, Tuwaruhusu watu wasome neno la Mungu. Jambo la pili ambalo mimi naliona ni kuwa na viongozi wenye maono. Kama tulivyosoma, ikiwa kiongozi atakuwa na maono, watu hawataangamia. Kuna siku moja tulienda kijijini na Bishop Muhogolo, tukaenda tukamkuta mchungaji. Sasa Muhogolo anamuuliza, hapa una maono gani hapa kuhusu Wakristo wako na nini? Maono gani ulionayo? Anasema nataka Wakristo wangu wapate ushirika mtakatifu. Yaani yeye ndiye aliye, yaani wanywe hata wapitilize, mradi tu wao wanapata ushirika wa nani. Sasa Muhogolo sasa ndo hayo tu ulionayo maono. Kwa hiyo maono yako ni ushirika mtakatifu. Sasa ni ushirika mtakatifu. Bwana asifiwe. Yaani hayo ndo maono yalionayo. Je, kama kiongozi wa UMAKI katika jimbo, katika diocese, una maono gani kuhusu huduma ya UMAKI kwenye eneo lako? Unaona nini kuhusu kazi ya UMAKI hata miaka 10 tu ijayo? Unaona nini kuhusu wajane, yatima na mabinti wanaoishi kwenye mazingira magumu? Tukumbuke kwamba Yesu Kristo mwenyewe alihubiri Injili, lakini pia aliponya magonjwa na alitetea wanawake. Jambo la mwisho ambalo mimi ninaliona ni kanisa kujikomboa kiuchumi. Mimi siamini katika kanisa maskini. Hata kama wazungu walipokuja walituambia sisi tutembee na kanda mbili, wao wana buti. Sisi tutembee na kaptula, wao wana suti. Mimi siamini katika kanisa maskini. Kanisa masikini haliwezi kutimiza utume wake. Sisemi tuwe kanisa tajiri, bali tuwe na kanisa linalojitosheleza kiuchumi ili lisiweze kutikiswa na milango ya kuzimu. Kanisa kama ni masikini, hata liwe ni la kiroho namna gani, lazima litatikiswa na milango ya kuzimu, kwa sababu halijajiandaa kiuchumi. Bwana asifiwe. Vile vile kanisa lina wajibu wa kuwasaidia Wakristo wake wawe na maisha bora. Huo ni wajibu wetu, sio wajibu wa watu wa serikali, ni wajibu wa kanisa kuwasaidia Wakristo wetu wawe na maisha bora. Waumini wetu wakiwa na maisha bora, ndipo na kanisa nalo litakuwa na maisha bora. Kanisa haliwezi kuwa na maisha bora kama waumini wake wote ni masikini na wako hoi. Bwana asifiwe. Tuna wajibu huo wa kuwasaidia Wakristo wetu. Ni lazima sisi wa kanisa tupige magoti, tufanye kila liwezalo kuboresha maisha ya waumini wetu. Bwana asifiwe. Kama UMAKI, kama ni UWAKI, waumini wetu wakiwa na maisha bora, sisi sasa kama UMAKI tuna wajibu wa kufungua vitega uchumi vitusaidie kwenye huduma yetu. Lakini vile vile tuna wajibu wa kuwasaidia waumini wetu wafanye ujasiriamali ili wawe na maisha bora. Mimi naona hii yote ni kazi ya kanisa. Kwa hiyo ukiniuliza mimi naona nini, naona Yesu awe katikati ya shughuli zetu. Watu wetu wakisoma neno la Mungu akilielewa, Yesu atawasaidia kuvuka na kuwapeleka huko tunakotaka. Lakini ninaona viongozi wawe na maono. Lakini la tatu, ninaona kanisa ambalo linajitosheleza kiuchumi. Kwa haya mimi ndio maono yangu matatu ambayo kama mtu angeniuliza leo ningeasema. Sasa nimalize na swali lile lile ambalo Mungu anamuuliza Nabii Amos. Je, ninyi wenzangu wana UMAKI? Hili swali mlitafakari sana. Ninyi mnaona nini katika mkutano huu? Maono yenu ni nini? Tukumbuke kwamba kama viongozi msipokuwa na maono, kanisa la Bwana litaangamia. Bwana asifiwe. Kama ninyi viongozi wa UMAKI hamtakuwa na maono, kanisa la Mungu litaangamia. Kama kiongozi wa kanisa asipokuwa na maono, kanisa la Mungu litaangamia. Hata sisi viongozi wa maaskofu, mimi huwa nasema ukishaona kasisi, askofu umefilisika maono, sasa ni muda umefika ujiuzuru kwenye kazi ya ukasisi, kazi ya uaskofu, kwa sababu huna maono. Sasa je, ninyi mnaona nini? Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.